Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo ni mnaowaita Maniga, Wahindi Wekundu, Malatino na Native American. Hao ndio makabila 12 ya Israeli kwa hivi sasa, ambao kwa maana nyingine tunawaita descendant of slaves au wazawa wa watumwa. Wale baba zetu ambao walienda utumwani, sisi sasa tuliozaliwa mpaka kizazi cha leo, sisi ndo wana wa Israeli, ambao hawa wana wa Israeli ahadi za ufalme wa mbinguni na ondoleo la dhambi ndio kwa ajili yao. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali, nianze kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakakadash, ambapo Yahawa ni jina la mnayemwita Mungu bila kujua jina lake anaitwa Yahawa kwa jina lake sahihi la Kiebrania. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanawe wa pekee. Unaona, mwanaye mpendwa ambaye mnamuita Yesu Kristo. Wengine wanasema Yesu Kristo, wengine Yesu Kristo. Jina lake anaitwa Yahawashai. Ile Bahashem, unaposema Yahawa Bahashem Yahawashai, ni unamwomba Mungu kupitia mwanawe wa pekee, kwa sababu mwanawe wa pekee Yahawashai, huyo ndio kuhani mkuu. Unaona, huyo ndio kuhani mkuu, na tutaona kwenye maandiko kwamba Yahawashai ndio kuhani mkuu. Na wale Romani Katholiki wanapokuwa wanamuomba Mungu wanamtumia Mama Maria, kwa sababu wao wanavyodai Mama Maria yupo pale na Yesu amekaa. Kwa hiyo Yesu inakuwa ni rahisi kwa kumsikiliza mama yake, alafu Yesu yale maombi ndo anayapeleka kwa baba yake ambaye ni Yahawa. Unaona, hiyo si sahihi. Unaona, hiyo si sahihi na wala hiyo haipo kwenye maandiko. Unaona, kwa sababu watu wanachukulia kwa mfano kama hapa duniani watu wengi wanakuwa wanawasikiliza mama zao. Kwa hiyo hata Yesu na yeye kule mbinguni wanaashumu atakuwa anamsikiliza mama yake vile vile, na hiyo sio sahihi. Kuna ukuhani mkuu. Mtume Paulo ameongelea kuhusiana na ukuhani mkuu na kwamba yani Yesu yeye ndio anafanya intercession, yani Yesu yeye ndio anasimama kati yako wewe na Mungu. Ndio maana alikufa msalabani. Unaona, ndio maana alikufa msalabani. Unaona, alikufa msalabani ili kuleta ule ukaribu kati yetu sisi wana wa Israeli na Mungu mwenyewe. Unaona, kwa sababu huko zamani tulikuwa na makuhani, na tulikuwa na makuhani ambao pia na wao wenyewe walikuwa wanatenda dhambi. Unaona, mtu anaenda kukufanyia sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi huku yeye mwenyewe katenda dhambi. Unaona, au yeye mwenyewe anakufanyia maombi ya ondoleo la dhambi, alafu na yeye mwenyewe akitoka hapo na yeye anajifanyia, kwa sababu na yeye ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo ilifika sehemu Mungu akafanya mpango ambaye ndio Yahawa wa kumsimamisha kuhani mmoja ambaye huyo kuhani ni hafi wala hasinzii. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaomba, ndio maana tunaomba kupitia mwanaye wa pekee. Ndio maana Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake akamwambia, mkiomba kwa jina langu. Ndio maana tunaomba kwa Mungu kupitia jina lake. Ndio maana tunasema Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Makahakadash. Badala ya Yesu kuna Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliposema anapaa kwenda mbinguni alisema ninawaachieni Roho Mtakatifu. Ndio maana yeye tunamtaja. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo nitakuwa nasoma Yohana Mtakatifu. Tuisome Yohana Mtakatifu sura ya 14 yote ni nzuri. Anakuambia Yohana Mtakatifu 14:1 anakuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Unaona, ndio maana tunaomba kupitia yeye, kwamba wewe unapoenda hata ile zamani mimi kuchukua tuseme labda kondoo wangu wa mwaka mmoja, mbuzi wangu wa mwaka mmoja na njiwa wangu wawili weupe, nikamfuata kuhani nikamwambia, Bwana, mimi nimefanya dhambi, nataka unifanyie nini tunasema reconciliation kwa Kiingereza, au unipatanishe na Mungu wangu.
Wewe kumfuata kuhani yule inamaanisha kwamba yule kuhani unamwamini ile sadaka itapokelewa. Unaona? Kwa hiyo ndo Yesu anachomaanisha kwamba yani kwamba unapokuwa unamwamini Mungu ambaye ni Yahawa, muamini na yeye. Sio mpaka upitie kwa Mama Maria unapita sijui unaenda, muamini yeye kwamba yale maombi atayafikisha kule yanakotakiwa. Anakwambia nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Unaona? Kwa sababu na kipindi hicho, kwa mfano kama Petro mwenyewe tukimwangalia Petro, kuna kipindi Petro alisema, ha, Bwana, tumeacha mali zetu, wake zetu, watoto wetu na kila kitu tulichokuwa nacho, kazi zetu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Kwa hiyo Yesu akawa anawapa tunasema anawathibitishia kwamba sehemu mliopo ni sehemu sahihi, au nguvu mnayoiamini ambayo ni Yahawa Bahashem Yahawashi ni nguvu sahihi. Unaona, nyumbani kwa baba yake, kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kwamba huko mbinguni Mungu alienda kujenga magorofa kabisa ya vioo na vitu kama hivyo. Hapa anaposema nyumbani mwa baba yangu kuna makao tele, alikuwa anaongelea sayari nyingine. Unaona, kuna kitu kinaitwa the universe. Unaona, kuna kitu kinaitwa the universe, alafu kuna kitu kinaitwa, kwa mfano hili jua unaoliona linachoma kila siku lipo kwenye kitu tunaita the solar system. Hiyo the solar system ndio center yake ni jua. Jua ndio ukienda kusoma kwenye elimu dunia wanakuambia kwamba kwenye solar system pale katikati ya hii solar system center yake ni hili jua. Jua ndio linashikilia kila kitu ukienda kusoma huko nyuma. Alafu ukitoka hapo ndio unakuta kuna sayari mbalimbali. Ukitoka kwenye solar system unakuta kuna kitu kinaitwa Milky Way Galaxy. Kwenye Milky Way Galaxy kuna solar system nyingi, na hizo solar system zina sayari zake. Ukitoka kwenye Milky Way Galaxy unakuja kuna kitu ukizunganisha hizo galaxy unakuta kuna kitu kinaitwa universe. Hiyo universe ina sayari mabilioni, ina nyota mabilioni. Kwa hiyo hili jua unaliona kuna nyota za aina hii kama jua ni nyingi, ndio maana angani unaziona. Na hizo unazoziona angani usiku huwezi kuzihesabu, hizo zipo tu kwenye Milky Way Galaxy yetu. Na ndio hapo unapata ile swala kwamba Mungu alikuwa anamwambia kwamba Ibrahim kwamba watoto uzazi wako utakuwa kama nyota za angani, kwa sababu kwenye ufalme wa mbinguni watakuwa wanaishi kwenye hizo nyota. Hiyo ndio tunaita mbingu ya pili. Hayo ndio makao ambayo Yesu alikuwa anayaongelea, au tunasema Yahawashi. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia nami niendako anakwambia basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yahawashi akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona, ndio maana tukiomba tunasema Yahawa Bahashem Yahawashi. Kwa hiyo wewe ukimweka tena pale, tunasema ukimweka tena Mama Maria pale, hiyo inakuwa ni njia nyingine. Unajitengenezea njia yako ambayo wewe unaamini kwamba nikiomba hivi mambo yangu yatakuwa rahisi zaidi. Njia ni moja tu. Ndio maana Biblia inakwambia njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga. Unatakiwa upite hiyo njia ambayo tunasema ni Yahawa Bahashem Yahawashi. Na hiyo njia inakueleza kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Kama kuna jamaa nilikuwa naongea naye hizi siku za karibuni, unaona kuna jamaa nilikuwa naongea naye anakwambia, nilikuwa namwambia wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Akaanza kuongelea kuhusiana na barua za Paulo, kwamba kuna baadhi ya barua za Paulo zilikuwa zimeandikwa kwenda kwa Wakorinto, kwa Wafilipi, kwa Warumi. Je, unatuambiaje kwamba wale walikuwa ni wana wa Israeli? Na hilo jibu ni rahisi. Wale waliokuwa wanaandikiwa barua na Paulo walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Korinto. Unaona, walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Efeso. Unaona, walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Rumi. Ndio maana hata ukienda kusoma kile kitabu cha Rumi, ukiangalia mle ndani unaona kabisa Paulo kuna sehemu, kwa mfano kama Rumi 9 na Rumi 11, Paulo alianza kuwaelezea historia ya wana wa Israeli wale Warumi, na namna alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kana kwamba anaongea na watu ambao ile historia inawahusu, kwamba wale watu, wale wazee ambao walitoka Misri, babu zetu waliotoka Misri wakaja jangwani, Paulo alikuwa anawaambia Warumi kana kwamba Wale Warumi walikuwa na connection na wale wazee, na ni kweli wale Warumi walikuwa na connection na wale wazee. Ndio maana Paulo kuna wakati mwingine alikuwa anawaambia Warumi yale mambo wanayofanya yanalinganisha na sio Warumi tu, hata watu wengine wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, alikuwa wakifanya kitu anawaambia ni kama baba zenu walipofanya haya mambo wakiwa jangwani, kwamba hawakuitii nini sauti ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unawaambia watu kama baba zenu walipokuwa jangwani, inamaanisha wale ni uzao wa wale watu waliokuwa jangwani, kama wewe na mimi sasa hivi unaosikiliza hapa. Kwa hiyo wale Warumi walikuwa ni wana wa Israeli wanaishi Rumi. Sasa kwa nini Biblia imewaita mataifa? Ndio unatakiwa uende kwenye historia ya Israeli huko zamani. Kwa mfano kama mimi ni mwana wa Israeli nikaamua niondoke Israeli nikaishi Rumi. Kwa hiyo wale vizazi vyangu vitakavyozaliwa wale tunawaita mataifa. Wale Wayahudi wanaojijua wao ni Wayahudi walikuwa wanawaita wale mataifa. Ndio maana kuna kitu kinaitwa Wayahudi waliotahiriwa na Wayahudi wasiotahiriwa. Wayahudi wasiotahiriwa ndio sawasawa na mataifa. Wanajiita Warumi, wanajiita Wakolosai, lakini bado babu zao walikuwa ni wana wa Israeli. Babu zao ni wale waliotoka jangwani, waliotoka Misri wakaingia jangwani, wakaenda kwenye nchi ya ahadi. Babu zao ni wale wale watu ambao walimkataa Mungu jangwani. Ndio maana Paulo na yeye alikuwa anawaonya kuhusiana na ile roho, tunasema ile roho ya nini? Roho ya ukaidi ambayo babu zao walikuwa nayo walipokuwa jangwani. Unaona? Babu zao walikuwa nayo walipokuwa jangwani, ile roho ya ukaidi. Ndio maana mara nyingi ukienda kusoma hata kitabu cha Waebrania, kitabu cha Wakorinto, Paulo alivyokuwa anawaambia Wakorinto jinsi baba zao walipopita kwenye bahari ya Shamu, ule ulikuwa ni kama ubatizo. Baba zao walipokula ile tunaita yule kondoo wa Pasaka, na Mungu tunasema akawa overpass kwa sababu walipaka ile damu ya ile kondoo kwenye milango yao. Kwa hiyo Mungu akapita. Ndio maana inaitwa Pasaka, kwa Kiingereza tunasema Passover. Mungu akawavuka. Ndio maana Mungu akafanya nini? Akawaonea huruma. Na yule malaika aliyokuwa anapita anaua wazaliwa wa kwanza Misri, yule alikuwa ni Yahawashai, au tunamuita Yesu, au tunasema the death angel. Unaona? Na hiyo nayo pia inaleta maana kwa sababu Yesu sasa hivi tena kwenye hii Misri, kwa sababu hii Misri tunayoishi sasa hivi ni Misri ya kiroho. Kama nilivyokuwa nikifanya masomo yangu mengi nikikuonyesha ni jinsi gani Marekani ni Misri ya kiroho. Unaona? Na hiyo neno Misri linatokana na neno la Kiingereza linaitwa Egypt. Maana ya Egypt kwa Kiingereza tunasema ni house of bondage. Maana ya house of bondage tunasema ni nyumba ya utumwa. Unaona? Na hilo neno Egypt ni neno ambalo Wagiriki waliita Misri, au kwa lugha nyingine tunasema Mizraimu. Kwa Kiebrania Misri tunaita Matazayam au watoto wa Ham. Kwa hiyo Wagiriki walipoona yale mambo yanayofanyika pale Egypt, kwa sababu Egypt waliwachukua wana wa Israeli kuwa watumwa, sio wana wa Israeli, tuna mataifa mengine. Kwa hiyo Wagiriki wakasema hii ni nyumba ya utumwa, ndio wakaita Egypt the house of bondage. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi kuna Egypt tena ya kiroho. Ndio maana ukienda kusoma kwa mfano kama vitabu kama Isaya ya 19, ukienda kusoma kama kitabu cha Ezekiel ya 28 na vitabu vingine vingi. Kwa mfano kitabu cha Isaya ya 19, kuna kitabu cha Isaya ya 30 au 31 kama sijakosea. Unaona Mungu anaongea na wana wa Israeli akiwaambia kuhusiana na habari za yeye kuangamiza Misri. Lakini ukienda kuangalia kipindi cha Isaya wakati anaenda kuwaonya wana wa Israeli na kutabiri, Misri tayari ilikuwa ishaangamia miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ile Misri aliyokuwa anaiongelea pale Mungu anawaambia wana wa Israeli, wale wenu mnaoenda mnaoshuka Misri kutafuta msaada. Kipindi hicho utawala ulikuwa unatawala ilikuwa ni Babeli. Kipindi cha Isaya Babeli ndio ilikuwa ni super power. Wana wa Israeli walikuwa bado hawajaanguka kwa Babeli, lakini ilikuwa ni super power. Wana wa Israeli walianguka kwa Babeli kipindi cha Yeremia, sio Isaya. Lakini Isaya naye alitabiri kuhusiana na Nebukadneza kuja kuwachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani. Kwa hiyo Misri ilikuwa sio super power. Misri ilikuwa ni nchi kama nchi nyingine. Ilikuwa ni sio rahisi kwa wana wa Israeli kwenda kutafuta msaada Misri, kwa sababu Misri ilikuwa inatawaliwa nayo. Nebukadneza alikuwa anatawala Misri. Kwa Kwa hiyo neno sahihi pale ningetakiwa ole wenu mnaoenda Babeli kuomba msaada, lakini kwa nini Mungu alisema Misri? Kwa sababu huo ni unabii unaokuja. Hiyo Misri alikuwa anaiongelea ni Misri ya kiroho, ni ile ile Misri iliyoandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 11. Unaona? Ngoja nikusome hiyo, tusiwe watu wa maneno mengi. Unaona? Tusiwe watu wa maneno mengi. Ufunuo wa Yohana 11 anakuambia Ufunuo wa Yohana Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 11 mstari wa 8. Isaya 11, Isaya 11 mstari wa 8 anakuambia, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu, itakuwa katika njia. Kwa hiyo hapa alikuwa Yohana alikuwa anaongelea kuhusiana na mashahidi wawili. Wale mashahidi wawili alikuwa anaongelea wana wa Israeli, kwa sababu ukienda kusoma historia, wana wa Israeli waligawanyika katika falme mbili. Kulikuwa kuna falme ya kaskazini na kulikuwa kuna falme ya kusini. Kwa hiyo hao ndio mashahidi wawili. Na ndio maana hapa ukienda kusoma ukaangalia historia, ukasoma vitabu vyote, manabii walikuwa wanatoka katika kabila 12 za Israeli. Unaona, kuna manabii walikuwa wanatoka kwenye ufalme wa kaskazini, kuna manabii walikuwa wanatoka ufalme wa kusini. Ndio maana wanaitwa mashahidi wawili, kwa sababu wamekuwa mbele za Mungu muda wote. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi sasa kitabu cha Ufunuo, na tunaona kitabu cha Ufunuo ni mambo yajao ya hizi siku tunazoishi, siku za mwisho. Hapa anaongelea mashahidi wawili ambao mizoga yao itakuwa imelala kwenye njia kuu ielekeao kwenye ule mji mkuu. Hizi siku za mwisho ni mji gani? Ni mji mkuu, ni Marekani. Umeona? Ni Marekani. Kwa hiyo tuendelee kuona, anakwambia na mizoga yao itakuwa katikati ya njia ya mji ule mkuu itwayo kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Unaona, Sodoma na Misri. Kwa hiyo huu mji mkuu unaitwa kwa jinsi ya roho, sio jina lake halisi, lakini jina la kiroho, au tunasema jina la kiunabii zaidi, unaitwa Sodoma au Misri. Unaona kwa nini unaitwa Sodoma? Kwa sababu ya ushoga. Zote hizi sifa zinaiangukia Marekani kwa sababu ya ushoga. Kwa nini inaitwa Misri? Kwa sababu ya utumwa. Ukienda kusoma tena historia unaambiwa kila unachokiona Marekani na uchumi wao umejengwa kwa jasho la watumwa. Watumwa walikuwa wanachukuliwa kutoka Afrika Magharibi, wanapelekwa kule, unaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya katani, mashamba ya pamba, mashamba ya mahindi, mashamba ya miwa. Na ukienda kuangalia tena zaidi, mpaka ile White House unayoiona leo imejengwa na watumwa. Uchumi wa Marekani, miundombinu ya Marekani imejengwa kwa jasho la watumwa. Ndio maana inaitwa Misri, ni nyumba ya utumwa, yani nyumba ambayo uchumi wake wote ni matokeo ya utumwa. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tulitokea kwenye Yohana, tumefika mpaka huko. Unaona? Kwa hiyo twende tukaangalie nani nyingine, kitabu cha Nahumu. Tuangalie Nahumu 3. Hii tunaangalia ni unabii wa Marekani, anakuambia ole wake mji wa damu umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi. Ole wake mji wa damu umejaa uongo na unyang'anyi. Mji wa damu ni mji gani? Unaona? Ni Marekani hiyo. Kwa sababu ukienda hata hapa juzi kuna taarifa imetoka, kuna makaburi yasiyopungua 120 na kuendelea, sijui 200, sikumbuki vizuri, yamegundulika hivi juzi tu, ya watoto wadogo, watoto wadogo kabisa, nadhani ni chini ya miaka 12, walizikwa. Tena walizikwa na kanisa Katoliki huko Amerika ya Kaskazini.
Sio hivyo tu, kuna watumwa wengine walishawahi kuzikwa, waliuawa wakazikwa. Yaani ni kaburi kubwa lipo Mississippi. Wazungu wameliita kwa jina la Kiingereza the Devil's Punch Bowl. Yaani wameliita jina la shetani, ngumi ya shetani, ndio the Devil's Punch Bowl. Sijui tuseme sio ngumi, punch bowl ni kama vile ni lisahani au lisinia. Kwa hiyo pale unakuta sehemu kama hii yote imejaa mifupa. Ukienda tu pale na pamestawi, sababu ile miili ya watu ni mbolea. Kuna matunda ambayo watu hawali. Kwa hiyo wale watumwa wote walienda wakatupwa kwenye uwanda kama huu, alafu wakafukiwa. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia mizoga yao italala. Na kuna mistari mingine ya Biblia inakwambia hakuna atakayewazika. Mtakapokuwa huko Misri hakuna atakayewazika. Unaona? Na Biblia nyingine katika unabii inakwambia kwamba sisi ndio tutakuwa masikini kuliko kila mtu hapa duniani. Unaona? Sisi ndio tutakuwa masikini kuliko kila mtu hapa duniani. Utaenda utumwani. Hiyo yote ni kwa sababu ya ukaidi. Ndio maana tunakwambia tubu. Na message kubwa kwenye Biblia huwa inahusu toba. Kwa sababu mbele ya toba hakuna kitu kingine. Mbele ya toba unachopata ni kuishi milele. Ndio maana unaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Ukijumlisha dhambi, ukiwa na dhambi inakuwa ni sawasawa na mauti. Ukitoa dhambi unapata nini? Uzima. Kwa hiyo ile mahesabu yanabadilika hapo. Na uzima unakujaje? Kwa kutubu. Ukitubu unapata uzima, na hautendi dhambi. Usipotenda dhambi unapata uzima. Ndio maana kwenye ufalme wa mbinguni wana wa Israeli watapewa miili mipya. Au wazungu wanakuambia watakuwa immortals. Na hiyo ndio swala jingine ambalo watu hawajui, sababu wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli na wao peke yao ndio watakuwa immortals. Na hiyo neno immortals linamaanisha ni kuishi milele. Unakuwa na uwezo wa kuishi milele. Unaona? Unakuwa na uwezo wa kuishi milele, unakuwa immortal. Unaona, unakuwa a god. Ngoja tuthibitishe. Kwa sababu ukiwa na uwezo wa kuishi milele, wewe unakuwa ni god. Unakuwa a god. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo, sijui ni Mathayo 5 ile. Mathayo 5. Ngoja niangalie. Sio Mathayo, ni kitabu cha John 10. Yohana 10. Yohana 10. Yohana 10 34. Yohana 10:34 wanakwambia Yahawashi akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema nyinyi ni miungu? Kwa hiyo hapa Yesu au Yahawashi alikuwa anaongea na wana wa Israeli, anawaambia, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu? Haikuandikwa katika Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu? Kwamba you are gods. Hivyo ndivyo wana wa Israeli cheo chao ni wao ni miungu. Ndio maana hata Biblia inakwambia wana wa Israeli wote wataokolewa katika everlasting salvation, wokovu wa milele, na hawatatahayarika wala kuaibika. Naona watarudishiwa ule uungu wao, kwa sababu hata neno Israeli kwa Kiebrania tunasema Yashaala, kwa Kiingereza tunasema he is the prince of power, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu, ni miungu midogo. Ndio maana hata Yesu alikuwa, unaona kuna maandiko mengine ambayo unakuta Yesu kaitwa Mungu. Nadhani ni kwenye Timotheo somewhere kwamba Yesu kaitwa Mungu mkuu. Kama wana wa Israeli ni miungu, Yesu ni Mungu mkuu. Hiyo haimaanishi kwamba Yesu na Mungu ni roho tatu tu, kwamba wale watu wanaoongelea utatu mtakatifu, kwamba Yesu anapoitwa Mungu haimaanishi kwamba yule Mungu ana roho tatu ambayo na Yesu akiwepo mle, au tunaongelea utatu mtakatifu. Yesu anaitwa Mungu kwa sensi ya kwamba hata wana wa Israeli ni miungu. Na hili jibu Yesu alikuwa anawapa wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wanamhoji, kwa nini wewe unajiita mwana wa Mungu? Kwani Mungu ana mke? Ndio akawaambia, je, haikuandikwa kwenye Torati yenu kwamba na nyinyi ni miungu? Je, nyinyi na nyinyi ni kwamba Mungu ana mke? Kwa sababu wana wa Israeli wao wenyewe walikuwa wanaitwa miungu. Unaona? Au walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Unaona, he is a prince of power, ni mwana wa Mungu. Je, hiyo sasa Yesu akawarudishia swali akamwambia, je, hiyo nayo inamaanisha kwamba na nyinyi Mungu ana mke mkazaliwa nyinyi, kwamba Mungu alikuwa na mke mkazaliwa nyinyi? Nyinyi mnanikataza mimi kujiita mwana wa Mungu. Nyinyi ili hali nyinyi wenyewe mnaitwa wana wa Mungu. Unaona kwamba wao wana, ndio hapo unafiki ulikuwa unaanza sasa. Kwamba wana wa Israeli wao wanaitwa wana wa Mungu, lakini walikuwa wanamkataza Yesu kujiita mwana wa Mungu. Unaona? Wana wa Israeli wanaitwa wana wa Mungu, lakini walikuwa wanamkataza Yesu kujiita mwana wa Mungu. Sasa akawarudishia swali, je, mbona na nyinyi mnaitwa wana wa Mungu? Hiyo itakuja isibitike zaidi kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu ili wewe uweze kuwa Mungu halisi unatakiwa uwe immortal. Unatakiwa uweze, hiyo ndio moja kati ya sifa ya Mungu, unatakiwa uwe na ability, uwe na uwezo fulani. Hivyo hivyo vile vile pia unatakiwa uwe na uwezo wa kuishi, at least uwe na uwezo wa kuishi milele. To be an immortal. You see? Ngoja nichukue na nini nyingine. Ngoja tuchukue tuende kwa Wakorinto wa kwanza 15:52. Hiyo ndio ujue, kwa sababu ili wewe uwe immortal lazima uwe na, tunasema ni God like status, uwe na sifa za kiungu. Kwa hiyo hapo sasa tunakurudisha sasa, watu peke yao wanaoweza kuishi milele ni wana wa Israeli. Ndio maana nikakwambia hilo swala la kuishi milele ni wana wa Israeli, na hiyo inaufanya ufalme wa mbinguni uwe kwa ajili ya wana wa Israeli, na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Hicho ndio kitu ambacho wengi hawajafundishwa. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na wana wa Israeli watakuwa immortals, kwamba Israeli ndio itakuwa superpower kama ilivyo Marekani. Na ndio maana unaambiwa kwamba kuna baadhi ya nabii zinakwambia kwamba Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hapo ndipo ugumu unakuja mkiwa huko makanisani. Sehemu unasoma kwamba Biblia inakwambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, alafu kuna sehemu nyingine inakwambia kwamba mchungaji au mchungaji anakwambia kwa sababu haipo kwenye Biblia kwamba tutapata tuende tukaishi kwenye magorofa huko mbinguni. Kwa hiyo unakuwa upo nyumbani unajifikiria, mbona kama Biblia inapingana yenyewe kwamba Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, lakini vile vile Biblia inakwambia kwamba hii dunia itaangamizwa, tutaenda kuishi huko juu. Hao mataifa wanatoka wapi sasa? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvielewe. Biblia inaposema dunia itaangamizwa, ile dunia inayoongelewa pale ni dunia gani? Dunia ya wazungu ambao tunaita watoto wa Esau ndio itaangamizwa. Huu utawala unaoona sasa hivi, utawala wa mnyama wa nne, au kwa Kiingereza tunaita the fourth beast, kwa sababu sasa hivi mnyama wa nne ambaye ni utawala wa Rumi ndio unatawala. Unaona, utawala wa kwanza ulikuwa ni Babeli, utawala wa pili ukawa ni nini? Utawala wa pili ukawa ni Median Persia, ambao ndio hawa watu wa Irani nao walitawala. Utawala wa tatu ukawa Wagiriki, Nadhani kila mtu anajua hiyo, au tunaita Waajemi. Utawala wa nne ndio utawala wa Rumi ambao kwenye ule utawala wa nne Yesu ndio alikuja. Utawala wa nne, alafu ukienda tena kwenye sanamu la Danieli, ile la Danieli ya pili, unaambiwa ile sanamu ilibondwa na jiwe kwenye miguu ikavunjika na mahali pake hapakuonekana. Hilo jiwe inamaanisha ni Yesu mwenyewe atakapokuja kuanzisha ufalme wa mbinguni. Ndio maana lile jiwe halikubaki kwa jiwe tu, kwa sababu watu wanakuambia lile jiwe ni Yesu. Unaona, anakuja kuokoa watu wote. Biblia inakwambia lile jiwe lilikuwa likawa mlima mkubwa. Na unapoenda kuangalia kwenye Biblia, mlima inamaanisha ni utawala, ni ufalme. Kwa hiyo Yesu atakuja kuangusha utawala wa nne ambao ni utawala wa Warumi au watoto wa Esau au unaoita leo kwa wazungu. Ndio maana hapa duniani mzungu ana uwezo wa kupata kitu chochote akitaka, kwa sababu hii dunia sasa hivi imewekwa mikononi mwao waitawale. Unaona, Mungu akiwapaga watu fulani watawale dunia, anawapa na mali zote zilizomo, na anamtumia shetani. Ndio maana shetani alipomfuata Yesu akamwambia, mimi nitakupa vitu vyote hivi, nisujudie tu. Na wazungu wamepewa vitu vyote hapa duniani kwa sababu wamemsujudia shetani. Ndio maana unaona wao wako mstari wa mbele kutangaza ushoga. Ndio maana Marekani inaitwa nyumba, inaitwa kwamba ni Sodoma na Gomora, kwa sababu ya mambo wanayoyafanya. Sodoma na Gomora ya kiroho, wako mstari wa mbele kuwa kupeperusha bendera ya maovu. Maana Marekani unaweza kubadilisha jinsia, ipo kwenye katiba, na wala wazungu hawaoni shida. Ndio maana kuna ule msemo watu wanakuambia kwamba ukiwa unafanya mambo ya ajabu, wanakuambia ishini kizungu, acheni kufuatilia mambo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wao ndio mlango wa uovu. Na kuna huo msemo anakuambia kwamba naishi kizungu bwana, usifuatilie mambo yangu. Kwa nini? Kwa sababu anakuambia kwamba usi nini? Anakuambia kwamba ni sawa na mtu anakuambia mwacha mimi nafanya maovu sawa, lakini maovu ninayofanya yanakuhusu nini wewe? Ndio hiyo tuishi kizungu. Ndio maana hata zamani ukienda nyuma mwaka 2008, 2009, mwanamke akipita amevaa kinani cha kifupi cha umu, watu walikuwa wanamzomea. Sasa hivi kila mtu anajali mambo yake. Hayo ndio maisha ya kizungu. Kwa nini? Kwa sababu ule uzungu kwa maana nyingine ni uovu, nyumba ya uovu. Unaona? Na ndio maana Biblia inakwambia kwamba upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi unapoa pale maovu yanapoongezeka. Tukiongelea swala la mtu haoni shida akitoa mimba, mtu haoni shida akifanya uovu. Siku hizi unaweza kuwa unatembea usiku kukuta watu wanagongana hapo, tena kinyume na maumbile. Mtu sometimes unaweza, alafu hizo ni adhabu za Mungu. Mtu anaweza kusema kwamba bwana, mimi nilikuwa natembea usiku nikalawitiwa, shetani bwana. Huyo sio shetani, huyo ni Mungu. Hizo ni adhabu Mungu amekupa. Na hakuna adhabu kubwa kama hiyo kwa mwanaume. Adhabu zote, adhabu yoyote ile, kulawitiwa, kubakwa nini, inatoka kwa Mungu. Mungu anafanya uovu, na hicho ndio kitu kingine ambacho kanisani hawafundishi. Biblia inakwambia Mungu anafanya yote haya, Mungu anafanya maovu, Mungu anafanya yote haya. Na Mungu ndio alianzisha Marekani, Mungu alianzisha Misri, na Mungu ndio aliangamiza Misri. Mungu ameianzisha Misri ya kiroho ambayo ni Marekani, na Mungu ndio ataiangamiza Misri ya kiroho. Ngoja turudi kwenye Nahumu. Tukamsome Nahumu vizuri. Hatukumalizia kusoma Nahumu. Nahum 3 anakwambia ole wake mji wa damu umejaa mambo ya uovu na unyang'anyi, mateka yaondoki, kelele za mijeledi, kelele za magurudumu yafanyao kishindo, na farasi wenye kupalapala. Kwa hiyo farasi zamani ilikuwa ni zamani, kwa lugha ya zamani. Sasa hivi farasi ni nini? Magari. Kwa sababu ukienda kuangalia kwenye historia, farasi ndio walikuwa wanatumika kwa usafiri. Unataka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mara nyingi walikuwa wanatumia farasi. Farasi wenye kupalapala. Sasa hivi unaenda kuangalia kama magari mengine kule Marekani, kuna magari yanaitwa lowrider. Yale magari yanarukaruka kwa nyuma hivi kama farasi. Kwa mfano ukiangalia movie za zamani unaona farasi, mtu ukiwa unaendesha farasi unaweza ukaamua umrukishe rukishe namna hii. Kwa hiyo na yale magari yametengenezwa kwa mfanano wa farasi. Yanaitwa lowrider. Na farasi ukiwa umempanda farasi anaweza akawa anatia, kama wataalamu wa kuendesha farasi, unaweza kumfanya farasi akawa anatia mbwembwe, anarukaruka namna hii. Anakimbia mpaka kule kwenye kukata kona, anaruka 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 anaruka, ndo kuparapara huko. Kwa hiyo na wazungu nao hawa watu wa Sodoma na Gomora au Misri ya kiroho wakaja na magari yanaitwa lowrider. Yananesa nesa namna hii kama farasi yanavyoparapara. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo Marekani, mji ulioanzishwa kwa kumwaga damu za watu. Misingi ya Marekani yote ile imejengwa kwa jasho na damu ya watumwa. Na watu mara nyingi unaona ukiwa Afrika Umekulia Afrika, wewe unadhani tu maisha yanatakiwa yawe hivi, kwamba wazungu wao wanatakiwa watutawale milele na milele na hakuna kitu chochote tunaweza kufanya. Watu wengine nao ambao wanajiita wana akili au maprofesa wa huko Afrika, wanasema kwamba tujitegemee kiuchumi ndio namna ambayo tunaweza tukawazidi wazungu. Hamna, hii dunia hamwezi kuwazidi. Ndio maana nchi yoyote ikiinuka hapa Afrika, kwa mfano kama Libya, South Africa, Libya ikaangushwa na wazungu, au nchi nyingine yoyote Mashariki ya Kati ikiinuka, au nchi nyingine ambayo haiongozwi na wazungu, wanatuma magaidi kule, wanaenda kuangusha kila kitu, au wanamsingizia rais wa hiyo nchi kwamba ni gaidi, wanaangusha kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia imewekwa mikononi mwa waovu. Ngoja nisiongee maneno mengi, tuwe tunathibitisha. Kitabu cha Ayubu 9:24. Kitabu cha Ayubu 9:24 nakwambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Waovu ni kina nani? Watoto wa Esau. Nimesha kuelezea muovu ni nani. Hakuna mtu yoyote hapa duniani kwenye historia yoyote aliyemfunga mtu kwa minyororo ya shingo ya minyororo ya chuma shingoni na miguuni, afu akamweka chini ya meli akampeleka huko akamtumikisha. Baada ya kumtumikisha akawa amejenga nchi yake, akamuua, hata hakumzika. Hakuna taifa la watu limewahi kufanya hivyo. Sisi tulienda utumwani Babeli, lakini ukisoma Biblia Babeli kule kuna baadhi ya wana wa Israeli walikuwa wanaishi kwenye jumba la mfalme kama kina Danieli. Au ukienda kwenye utawala wa Median Persia, wana wa Israeli kwenye utawala wa Median Persia walikuwa wanaishi kama wafalme, wakina nani, wakina Mordekai, wakina Esther, na wana wa Israeli wengine ambao walikuwa kipindi hicho walikuwa na nini? Walikuwa na miji yao. Unaona? Kwa mfano ukienda Misri ya zamani kuna sehemu zilikuwa zinaitwa Gosheni. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanaishi huko Gosheni. Walikuwa wanaishi huko Ramses, Sukoti, sijui wapi huko. Kusoma Biblia utaona hiyo ni historia tu. Walikuwa na miji yao kabisa, wana kondoo wao, wana mali zao. Lakini ukienda Marekani hakuna kitu, hakuna niga ambaye, yani wewe ukiona niga na pesa ujue yule anafuata matakwa ya watu weupe. Ndio hii mnawaita mafrimasoni. Watu wanadhani kwamba ukiwa Freemason unaabudu shetani, ukiwa Freemason unaabudu wazungu, wazungu wao wanaabudu shetani. Kwa hiyo kuna ngazi. Ndio maana uchawi wa wazungu ni mkubwa, kwa sababu wao wako karibu zaidi na shetani. Ndio kama yule mfano kwamba wazungu wakificha rupia huwezi ukaiona, kwa sababu uchawi wao uko advanced, uko stage nyingine. Wale wazungu kabisa, wale matajiri wanaweza wakamuita shetani wakaongea naye. Kuna hayo mambo unayasikiaga huko nje, au kwa Kiingereza tunasema they can summon Satan. Ukaenda ukaangalia yule jamaa ambaye alitabiri kuhusiana na vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya tatu ya dunia, anaitwa Albert Pike, na alitabiri vita ya kwanza ya dunia miaka 100 kabla haijatokea, karne ya 18, karne ya 19 ikatokea. Anaitwa Albert Pike. Albert Pike yeye ukienda kwenye kitabu chake kinaitwa Moral Dogma, kama sijakosea ni something dogma, inaweza ikawa Moral Dogma au kitu kama hicho, lakini hilo jina la hicho kitabu kina dogma katikati yake. Anakwambia kule yeye anaweza akamsummon shetani akaongea naye, na yule shetani anakuwa ametumwa na Mungu kuwapa mafunuo. Ndio maana anaweza akatabiri vita tatu ya dunia kabla haijatokea miaka 100 inayokuja. Ni sawa tu na Mungu anawapa mafunuo wana wa Israeli kupitia mkono wa malaika, labda Gabrieli anakuja anakufunulia. Kwa mfano kama Danieli alikuwa anafunuliwa na malaika Gabrieli. Unaandika kitabu cha unabii na upande wa kushoto. Kwa hiyo Mungu ana pande mbili, na upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kushoto kuna shetani na malaika zake, ambao upande wa kulia kuna Yesu na malaika zake. Au tuseme kwamba upande wa kulia kuna Yesu, malaika zake na wana wa Israeli. Upande wa kushoto kuna shetani, malaika zake, au tunaita mapepo na watoto wa Esau. Hapo ndio unarudi kwenye ile vita iliyotokea tumboni kati ya Yakobo na Esau, unarudi kwenye Mwanzo 24. Unaona kwamba kabla Rebeka hajazaa watoto walikuwa wanagombana tumboni. Rebeka akaenda kumuuliza Mungu, ni nini hiki? Anakuambia kuna watoto wawili humo tumboni wanagombana, ambao ni Yakobo na Esau. Mtoto mmoja atakuwa mwana wa nuru, mtoto mwingine atakuwa mwana wa uovu, ambao ndio watoto wa Esau ambao kwa leo unawaita wazungu. Je, tunajuaje? Unaweza ukajua uko unajiuliza hili jamani, najuaje kwamba Esau ndio wazungu kwa leo? Kwa sababu Esau ndio mtu pekee ambaye rangi yake kwenye Biblia imetajwa. Hakuna mtu mwingine ambaye rangi yake kwenye Biblia imetajwa. Imetajwa kama kuna watu wengine wametajwa tu rangi yake, lakini Esau yeye rangi yake imetajwa kama sehemu ya unabii. Kwa Sababu ina maana. Mungu alikuwa anajua hizi siku za mwisho wana wa Israeli tutapoteza urithi wetu kama taifa, tutasambaa pande kuu nne za dunia. Ndio kilichotokea. Ukienda kwenye historia, kuna mtu mwingine anakuambia kama sisi ni wana wa Israeli, sasa historia yetu tulipotezaje? Tulikuwa taifa kubwa, historia yetu tulipotezaje? Tunarudi kwenye historia. Unaona, na ukirudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30, Biblia inakuambia kwamba sisi tutakapokuwa tumesambazwa huko pande kuu nne za dunia tutajisahau sisi ni wakina nani. Haya mambo yako kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo Mungu akaweka vitu fulani ambavyo tukisoma tutaweza kukumbuka. Hapo ndio unaenda kwenye lile bonde la mifupa mikavu. Kwenye Ezekiel 37, bonde la mifupa mikavu ilikuwa inamaanisha ni wana wa Israeli ambao hawana mbele wala nyuma. Unaona? Na kilichotokea tukasahau historia yetu ni ufitina katika mataifa, kwa sababu mataifa yote wanajua kwamba sisi ni wana wa Israeli lakini hawasemi. Ndio maana unaona kwenye hizi nini haya makundi ya siri, Freemason sijui Illuminati sijui nini. Kwa mfano ukienda kwenye Freemason, Freemason mweusi au tunasema niga hauruhusiwi kuchangamana na Freemason wa kizungu, kwa sababu kuna siri wewe mweusi hutakiwi kuzifahamu. Au wazungu wanakuambia the best kept secret, siri ambazo zimetunzwa kwa mabilioni ya dola. Mojawapo ni wana wa Israeli ni unaoita weusi, na Yesu alikuwa ni mweusi kama mimi na wewe, malaika ni weusi kama mimi na wewe. Unaona, hizo ndo tunaziita the best kept secret, au tunasema ni siri ambayo imetunzwa kuliko siri nyingine yoyote. Unaona, siri ambayo imetunzwa kuliko siri nyingine yoyote, the best kept secret. Unaona, kwa hiyo ukirudi Yesu alipopaa miaka 2000 iliyopita, taifa la Israeli lilikaa kama miaka 70 likabomolewa kabisa. Na wana wa Israeli wakati wanakimbia Israeli kuja Afrika Magharibi, kwa sababu tulipokimbia Israeli tukaja moja kwa moja Afrika Magharibi. Ndio maana wazungu walipokuja tena kutawala wakatujia Afrika Magharibi wakatupeleka utumwani. Kwa hiyo hiyo ni vita kati ya Yakobo na Esau. Esau akiwa madarakani anamchukua Yakobo anapeleka utumwani. Sisi tukiwa madarakani tunawachukuaga tunawaweka utumwani. Unaona? Lakini utumwa tuliowaweka wazungu sio utumwa wa kufungwa na minyororo, walikuwa wanatutumikia tu kama wewe unavyokuwa na usigero na nani. Lakini wao walipokuja wakalipiza maradufu. Unaona? Ndio maana unaona vita ya mweusi na mzungu haishi, kwa sababu hiyo ni vita ya kibiblia. Kwa sababu kuna unabii umehusishwa hapo. Au kwa Kiingereza tunaita the ancient hatred. Ule mfarakano uliotokea zamani toka mwanzo. Ndio maana ile kitabu cha kwanza cha Biblia kinaitwa Mwanzo. Mambo yote unayoyaona sasa hivi hapa yalianza mwanzo. Mfarakano uliopo katika familia, mfarakano uliopo kati ya mwanamke na mwanaume, maisha magumu ambayo wewe mwanaume unatakiwa utafute kwa jasho, lakini huko huko unatafuta umepata labda 5,000, hapo hapo mwanamke anakuambia jamani, mimi leo tu imenitokea, jamani mimi sijasuka huko. Na mwanamke anapokuwa anakuomba hela ya kusuka hajali wewe umehangaika vipi, umepitia, umeruka viunzi vingapi kupata ile hela. Hayo mambo yote yalianza mwanzo. Mgawanyiko wa mataifa. Kwa mfano unakuta kuna watu wamekuwa wakihubiri amani hapa duniani miaka nenda rudi sasa hivi, lakini amani haiji. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mtafaruko uliotokea mwanzo. Unaona pale mwanzo, ukirudi pale mwanzo kuna mtafaruko ulitokea. Huo mtafaruko ndio matokeo ya maisha tunayoishi sasa hivi. Unalima haupati kitu, unalima mazao yako yanapigwa na wadudu. Unaona? Na kuna ule sasa mtafaruko kati ya watu weupe na weusi nao ulianza mwanzo. Toka sio tu mwanzo, ulianza tumboni mwa Rebeka kati ya watu weusi na weupe. Ndio watu hilo swala hawalielewagi. Ndio maana hata wewe hata uwe na nini, uwe na kipaji namna gani, ukienda kucheza kwa wazungu huko wanakuwa nakuona yani wewe tu fai. Yaani ukikaa ukajifikiria vizuri unaona hii kitu iko hii ni zaidi ya mtu tu unamchukia. Unajua hata kuna ile tu tuseme labda kuna mtu fulani alikuwa alikukosea, baadaye ukaja ukapata madaraka labda ukawa rais. Yaani ule msako utakaowatembezea ni tofauti tu na wewe ukiwa na hasira zako za kawaida. Kwa mfano hata ukimtolea mfano marehemu Magufuli, kuna watu ambao msako aliokuwa anawatembezea unaweza ukakaa chini ukasema huu msako sio wa kawaida huu, kwa sababu alikuwa analipiza kisasi. Na wazungu ndio hivyo hivyo, wazungu ile tu sio chuki, ile chuki ni chuki ya kimsako, chuki ya kiroho ambayo imepandikizwa, na aliyeipandikiza hiyo chuki ni Mungu. Aliweka ule mfarakano. Ndio maana Biblia inakwambia hawa watu watakuwa wametengwa toka tumboni mwa mama yao.
Ngoja nikusomee. Nilivyokuelezea sana hapo na kusomea sasa ili upate nini. Ndio maana maelezo fulani ya kibibilia ambayo ni ya kibabe. Ni Mwanzo, nimesema Mwanzo 24. Unaona? Sio Mwanzo 24, ni Mwanzo 25. Mwanzo 25:23. Asema Bwana ambaye ni Yahweh Bahashem Yahshai akamwambia, ngoja tuanzie huku Mwanzo 25:21, anakuambia Isaka akamwomba Bwana Yahweh Bahashem Yahshai kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Na kulingana na Biblia, unapoongelea utaifa, tunaongelea ni mtengano wa vinasaba. Ndio maana wana wa Israeli, ndio maana Mungu alimwandikia wana wa Israeli kwamba je, inawezekana kwa Mwethiopia kubadilisha la ngozi yake? Hiyo inamaanisha kwamba je, inawezekana kwa wewe kubadilisha utaifa wako? Wewe. Mimi nikiwa mwana wa Yakobo ni mwana wa Yakobo. Mfano kama tukutolee mfano mrahisi, wewe ukiwa mwana wa labda baba yako anaitwa Mwambusi, ukiwa mwana wa Mwambusi, wewe ni mwana wa Mwambusi mpaka na vijukuu vyako. Hata wewe uje uoe mzungu, wale watoto watoke wanaonekana kama wanafanana kama mama yao mzungu, lakini ile bado kutakuwa kuna damu ya Mwambusi mle ndani. Hata vizazi viende mpaka vizazi 1000. Ndio maana kwenye sayansi tukija kukupima wewe, labda tuseme labda mimi nizae na mzungu, watoto watoke wazungu afu wakaishi Ulaya, ni wasahau. Sisi huku tuwasahau. Lakini baadaye huko ikaja ikatoka bahati mbaya, labda ule ukoo wa kule wakawa wanaumwa na ukoo wa kule wale weupe waliohamia Ulaya wakawa wanaumwa, na ikatokea labda mtu wa huko ameenda kusoma Ulaya, ikatokea labda pale tunapima tunataka kumuongezea damu tuwapime watu. Unaweza yaani kwamba akipimwa yule na huyu, hata kama ni miaka 1000 inayokuja, damu zao zitakuwa zinafanana. Kwa hiyo itakuwa inawezekana kuongezewa, kwa sababu hawa wote ni watoto wa Mwambusi. Unaona, huo ndio utaifa unaoongelewa. Haya ni mataifa mawili tofauti. Ndio maana unaona wazungu, yani wazungu walivyo ni kinyume cha watu weusi walivyo. Mataifa mawili tofauti. Sio, unaelewa? Anakwambia na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwao. Hii ndio inaelezea ile chuki iliyopo kutoka kwa wazungu kuja kwetu. Ni chuki ambayo, yani chuki ambayo watu ni chuki ambayo unajua kuna kumchukia mtu tu unaweza ukawa umesahau. Yaani ile ni chuki ambayo imepandwa. Ndio maana wewe ukimchukua mzungu mdogo ambaye hajui kitu chochote, ukamweka kwenye chumba, ukamchukua na mweusi, ukamweka kwenye chumba, wakakua. Hawaangalii TV, leo tuseme tuwanyime TV, tuwanyime simu. Yaani wako kabisa wametengwa na ulimwengu wa nje. Lakini wale watu watakuwa wanachukia. Kuna siku tu yule kale kazungu katamwambia mweusi, katamwangalia mweusi katasema hili jamaa vipi hili mzee? Au yule mweusi atamwangalia hili jamaa hili jeupe hili manywele yako hivi yeye. Kuna siku tu atamwambia mwanangu hivi ukoje mwanangu, au uogi ni? Yeah. Au kuna siku tu kuna yule mwingine atakuwa amekaa kwenye kucha anamwambia mletee kikombe cha maji, anamwambia fuata mwenyewe, anakuambia hapa nani mwenye samani. Kwa sababu ya ile chuki ambayo Mungu aliipanda. Ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia kwamba Mungu ndio anafanya vitu vyote hapa duniani. Ndio maana sisi unatuona tuko nje tunahubiri kwa sababu tunamuogopa Mungu. Watu wanaweza kuwa wanapita na magari yao, hapa nipo nahubiri, kuna watu wanapita na magari yao, unaweza kuwa wananidharau, wanaona kwamba hili jamaa limepitwa na wakati, lakini kama vile Biblia inakwambia Mungu akitaka kukufanya wewe uwe tajiri ni swala la kesho unaamka uko tajiri. Unaona, Mungu akitaka kukulisha wewe Mungu hashindwi. Mungu akitaka akupe hela wewe Mungu hashindwi. Mungu akitaka akupe magonjwa wewe Mungu hashindwi. Yahweh Hashem Yahushai. Ndio maana tunamnyenyekea na kumuomba atuponye. Na tunafanya hivyo tukiwa tumemaanisha na tukiwa tunaamini kwamba atatuponya. Unaona, Mungu hatatuacha. Unaona, Mungu hatatuacha sisi wateule wake na taifa la Israeli na wateule wake manabii ambao tumekuja tena katika reincarnation. Hicho ni kitu kingine unatakiwa uelewe kwamba pale ile kwenye taifa la Israeli lote idadi ya manabii iko fixed. Idadi ya manabii haiongezeki wala haipungue. Mungu wakati anaumba wana wa Israeli aliumba manabii Kadhaa kwenye taifa la Israeli kutakuwa na manabii kadhaa. Hao hao baada ya muda fulani wanazaliwa hizo hizo roho. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Yeremia 1:5 ile Mungu anamwambia wewe, mimi nalikujua kabla hata mimba yako haijatungwa. Hiyo ikimaanisha nini? Hiyo ikimaanisha kwamba huko mwanzo Mungu wakati anaumba roho zote za watu, kwa sababu Mungu wakati anaumba mwanzo aliumba roho zote za watu unazoziona duniani. Sema zinakuja tu duniani wakati tofauti tofauti. Hizi roho unazoziona sasa hivi ni hizi hizi roho zilikuwepo nyuma huko na kipindi cha Yesu. Ndio maana kuna muda fulani Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia hiki kizazi hakitapita, haya mambo yote yatatimia. Lakini kile kizazi ambacho Yesu alikuwa anahubiri kishakufa chote. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha zile roho ndio zitakuwepo kumpokea Yesu atakapokuwa anakuja. Na wale watu ambao walimkataa Yesu, wale wana Israeli wakamsulubisha Yesu, atakapokuwa anakuja watamuona na watakumbuka alichokifanya. Hiyo kitu tunaita uongofu au kwa Kiingereza tunaita reincarnation. Wewe ukifa unazaliwa baada ya miaka 400. Na ukizaliwa unakuja kufanya kile kile kitu. Hiyo ni hivyo hivyo kwa manabii. Kwa hiyo watu unaoona wanahubiri sasa hivi internet, hawa watu walikuwepo kipindi cha Yesu, walikuwepo. Na wale mitume ambao walikuwa na Yesu tena wamekuja kufanya hii kazi. Ndio maana unaweza ukamuona mtu yuko Australia huko yuko peke yake, lakini ana Biblia mtaani, magari yanapita yanapishana, na rekodi video anahubiri. Anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja. Kwa sababu hawa watu ni wale watu walioandika hii Biblia. Kwa hiyo wanaelewa nini kinaendelea. Na ndio maana watu wao wanajiuliza ni kwa nini, kama nilikuwa naongea na jamaa fulani, tulikuwa tunaangalia jinsi mitume 12 walivyokufa. Na hao ni mitume 12 tu, kanisa lilikuwa kubwa kipindi hicho. Huko nyuma Rumi tulikuwa tunahubirigi Rumi. Yaani kama sasa hivi unavyoona tunahubiri Marekani ambayo ni Rumi mpya. Tulikuwa tunahubiri Rumi, tunaambia kwamba Rumi itaangamizwa, na kweli Rumi iliangamizwa. Unaona? Mwaka 193 kama sijakosea, Rumi iliangamizwa. Kwa hiyo wale watawala wa Rumi wakaona hawa jamaa hawa wanawafanya watu wawafate wao au wana kwa sababu zamani watu walikuwa wanaamini Mungu zaidi kuliko siku hizi, na walikuwa wanajua kama Mungu huwa anasema na taifa la Israeli. Kwa hiyo ukiwaona wale mitume wanahubiri, ujue yale mambo wanayosema yatawapata. Kwa hiyo Warumi walichoamua wakasema tunakamata hawa watu tunaweka ndani wote, tunaua. Ndio maana sasa swala linakuja ni kwa nini, yani kwamba swala wengi watu wanaouliza, hata wanahistoria mbalimbali, hata hawa watoto wa Esau ambao wanaitwa wazungu, ambao wao wanajidai wana akili kubwa. Wazungu wana akili kubwa, lakini kitu walichonyimwa ni imani. Ni watu ambao hawana imani kabisa. Na kitu pekee kinachotufanya sisi wa Afrika tuishi tuwe na furaha, unaona kama maniga Marekani hawana kitu, kuta mtu analala nje lakini bado ana furaha, anaimba muziki. Unaona? Wana furaha, wana enjoy, wanafanya mapenzi sana, wanazaliana. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu tulioumbwa na imani. Hakuna watu wana imani hapa duniani kama watu weusi. Ndio maana Mwafrika ilikuwa ni rahisi kwa mzungu kuja kuiba ardhi huko na kuiba madini yetu. Kipindi cha ukienda kipindi cha umishonari, wamishonari walikuwa wanakuja na Biblia, wanatupa, wanatuhubiri hubiri kidogo, sisi tunaikumbatia Biblia kama ulisi wetu, wao wanachukua ardhi. Kwa sababu kweli Biblia ni ulisi wetu. Walipotuhubiria Biblia tukajisikia nyumbani. Ndio sawa na wewe ninapokuhubiria Biblia sasa hivi unajisikia nyumbani. Biblia inapohubiriwa unajihisi kwamba ulikuwepo Israeli zamani. Hiyo ndio tunaita reincarnation. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa misionari kuja kutuibia sisi. Kuja tuna Biblia hapa, sisi tukachukua Biblia ikawa kama, na ni kweli Biblia ni urithi wetu. Unaona? Unapoielewa Biblia ni sawa na nielezeje kwamba wana wa Israeli, kwa mfano kama Mfalme Suleiman tulimuongelea, huyo ndo mtu wa karibu ambaye tunaweza kumuongelea. Mfalme Suleiman, Mungu alipomuuliza, mimi ni Mungu naweza kukupa kila kitu, chagua kimoja. Akachagua maarifa, akachagua hekima. Kwa sababu wewe unapopewa hekima ni sawa na umepewa dunia nzima. Ukipewa dunia haujapewa hekima, utapoteza yote. Ndio maana sisi tunasemaga urithi wetu ni Biblia. Watu wapo pale Mashariki ya Kati wanapigania ardhi, kipisi cha ardhi. Huyo ndio Esau. Esau ni mtu wa material.
Esau ni mtu anataka vitu vinavyoonekana. Ndio maana Esau yeye amewekeza sana, unakuta hata sayansi na walioanzisha kwamba Mungu hayupo ni kina nani? Si wazungu. Kwambia bwana Mungu hayupo, sisi tunaamini katika sayansi. Na wazungu wanapokuletea Ukristo, huo Ukristo umekuja tu kama behewa kwa ajili ya kuibia mali. Hawaamini katika Mungu, ni behewa tu. Na watu walioleta hawa mapasta wanaofanya miujiza feki, wanaenda kukodi watu, wanawaweka pale, wewe bwana, wewe utaekti kama kilema. Yameanzia wapi haya mambo? Kwa wazungu. Sababu wao wazungu ni wanataka vitu vinavyoonekana. Ndio maana wanataka ardhi, wanataka madini. Wanafikiria kwamba wao wakiwa na ardhi, wakiwa na madini ndio wameshamaliza. Sisi tunaoelewa Biblia tunaanisha kwamba hekima na maarifa, hicho ndo kila kitu. Ni sawa na mtu amekupa password za kwenye bank account. Mimi naweza nikakupa kadi yangu ya ATM hii hapa, lakini sijakupa password. Huo ndio mfano mzuri. Wewe unapokuwa unamiliki ardhi yote, unamiliki dunia nzima, unamiliki magari yote, hiyo ni sawa na umepewa bank account bila password. Hii Biblia ndio inaleta, kwa mfano kama mwanzo nilikuwa naongelea kitu kinaitwa immortality au kuishi milele. Hizi ndio password za kuishi milele. Hizi ndio tunaita password to immortality. Kama unapewa password za kuishi milele. Unaona? Unapewa password za kuishi milele. Unaona? Kwa hiyo tuendelee na kabila mbili za watu. Unaona? Anakuambia na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwa tumboni mwake, na wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Huyo ndo Esau. Wazungu ni wekundu, sio weupe, kwa sababu hakuna mtu mwenye rangi ya maziwa. Unaona, hakuna mtu mwenye rangi, hakuna mtu ana rangi kama hii karatasi. Hiyo ndo nyeupe, rangi ya maziwa. Wazungu wao wamekosa, naita nini? Wazungu wao wamekosa hii tunaita skin pigmentation. Ndio sawa na albino. Albino, kwa nini albino ni anaonekana ni vile alivyo? Kwa sababu amekosa haya madini meusi. Au tunasema kwamba kwenye au kisayansi kwamba ngozi ya binadamu ina nini? Ngozi ya binadamu ina madini tunaita skin pigmentation, ndio inaifanya ngozi yako iwe nyeusi. Sasa wale wazungu au watoto wa Esau wao wamekosa hayo madini, kwa hiyo wana ukosefu wa kitu tunaita skin pigmentation. Unaona, wana ukosefu wa hayo madini yanayofanya ngozi yako iwe nyeupe, iwe nyeusi. Sio nyeusi, iwe na rangi. Kwa sababu mimi hakuna mtu mweusi, hii ndio cheusi. Hakuna mtu ana rangi kama hapa, haijalishi ni mweusi kama nini. Kwa hiyo wakose rangi, kwa maana nyingine rahisi ya kusema. Kwa hiyo wao kwa sababu hawana yale madini meusi, kwa hiyo damu yao unaiona, ngozi yao ni transparent. Kwa hiyo damu yao inaonekana. Na damu ni rangi gani? Damu ni rangi nyekundu. Ndio Esau huyo alipozaliwa pale, kwa sababu Esau alikuwa tofauti na watu wote, ndio maana wakasema huyu jamaa ni mwekundu. Yakobo alikuwa kama mimi na wewe, na huyu jamaa ni mwekundu.